Waziri Mkuu, kwa kweli mimi niwe mkweli, tangu niliposikia kwamba ukishikwa bega nyeti zinapotea, mimi nimekuwa makini sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu sina mali nyingine nayo miliki, wakiniibia mimi itakuwa mbaya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimkaribishe Profesa
Tanzania oye! Ubungo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri Mteule, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Profesa, Mbunge wa Jimbo la Ubungo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa viongozi wote mlioambatana hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, akiwepo mwenyeji wetu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaongoza pia shughuli hii, kaka yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu na itifaki yote ya Kamati ya Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yangu machache maneno. La kwanza nianze kwa pongezi na shukurani. Nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri na kubwa ambazo umeendelea kuzifanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, ukiwa ndio kiongozi mkuu na mtendaji wa shughuli za serikali, ukimsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kazi zako tunakushukuru wa Tanzania, tunaziona na umeendelea kuweka bidii bila kujali sikukuu wala siku za wikiendi, hauna mapumziko. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwapongeze viongozi wengine kwa kuona uzito huu wa kuja kuungana nawe kwa kulipa kipaumbele janga hili ambalo limetokea katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi la kwetu kwanza ni tumejifunza kutokana nalo na tunaendelea kujiimarisha kama vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hasa katika upande wa majanga ya moto kuendelea kufanya tathmini ya athari za kabla ili kuhakikisha majanga makubwa kama haya ya moto yasiweze kujitokeza tena, ikiwa ni sambamba na kutoa elimu ya kujikinga na tahadhari za moto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo mengi ya kwetu kama ya masoko, lilitokea pale soko la Kariakoo ambalo Mheshimiwa Rais alilijenga vizuri sana na lilichagiza hata jitihada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuleta vifaa vya kisasa vya uzimaji wa moto. Tulipata magari zaidi ya 140, lakini pia tulipata vifaa vya kisasa vya uzimaji wa moto, ikiwa ni pamoja na kuboresha mafunzo na kuweza kuhakikisha kwamba katika kila maeneo tunaweka vituo vya kuzimia moto kwa ukaribu. Kwa hapa tumeweza kusaidiwa na kituo cha Ilala, kituo cha Ubungo katika stendi ya Magufuli, lakini vivyo hivyo kwa eneo letu la hapa Ubungo, ambao wote hao wamefanya kazi kubwa kwa siku baada ya kupata taarifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na niwaombe na kuwasihi wananchi, taarifa tuzitoe mapema, tusidharau aina ya moto. Ni vizuri tukatoa taarifa, kwa sababu kwa taarifa zilizopo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni baada ya karibia saa 1 ndio taarifa ikaweza kufika katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hata hivyo walijitahidi sana kuweza kufanya kazi hii, na ndio maana tumeweza kuokoa shedi hizo 6 Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mabanda zaidi ya 280 ambayo yameokolewa. Na kazi ya kwanza kubwa walioifanya ni kutengeneza fire breakage ili kuweza kuhakikisha kwamba moto hauhamii kwenye eneo jingine na kuanza kudhibiti ule ambao tayari umekwisha kuleta madhara. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo hilo tutaendelea kutoa elimu kwenye masoko na maeneo yote ya wananchi, ikiwa ni pamoja na kujidhatiti sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hivyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza kwa sababu pamoja na madhara, lakini yangekuwa makubwa zaidi kama wasingefanya kazi hii kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa. Hivyo nipongeze sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua ya pili ni hili swala la nyeti lililozungumzwa kupotea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa hii ilitolewa mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, Ambako kuna vifo takriban vya watu 4 walipoteza maisha kwa hicho kilichodhaniwa kuwa na ukweli kwamba mtu akishikwa bega nyeti zake zinapotea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tulilifanyia uchunguzi wa kina kupitia jeshi la polisi na IGP alifanya kazi hiyo mara moja nilivyowasiliana naye, na hatimaye baada ya kufanya uchunguzi, kila aliyepewa shutuma ya kwamba au aliyeshutumu kwamba nyeti zake zimepotea, jeshi la polisi lilifika pale na kuwachukua hao wahusika au wahanga na kuwapeleka kwenye vyumba maalum kufanya ukaguzi. Walivyofanya uchunguzi na ukaguzi kwa macho ya nyama na kitaalamu, walibaini nyeti hizo zipo, na hivyo ni uzushi na ni uongo ambao umepelekea kupoteza maisha ya watu. Sasa haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mengi, ni kama mauaji yaliyokuwa yakitokea katika watu wenzetu wenye albinism. Ni mila potofu na ni uzushi ambao unaleta madhara makubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapo watu wenye albinism waliopoteza maisha yao kwa kuamini kwamba ukiwachanja aidha viungo vyao au kuchukua uhai wao, na baadaye unaweza ukapata nafasi za kibiashara, kufanikiwa zaidi au kushinda kwenye uchaguzi. Sisi wote ambao tumeingia kwenye siasa hakuna aliyeweza kushinda kwa viungo hivyo, na kama ingekuwa hivyo basi wote wangekuwa wabunge na wangekuwa katika nafasi za uongozi. Ni uzushi ambao tunahitaji kuukemea kwa sura zote za kidini, kimila, lakini pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama na kusimamia sheria. Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia safari yako hii ya kuja kuwapa pole, nitoe karipio kali kwa wananchi wote ambao wanazusha mambo haya, wale wote wanaojichukulia sheria mkononi, tutachukua hatua kali na hatutasita kufanya hivyo, kwa sababu tunaenda kuathiri maisha ya watu, na wapo ambao wanapigwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapata ulemavu kwa kitu ambacho ni cha uzushi. Uzushi huu umekuwa ukienea kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo namwagiza kwa kutumia nafasi hii IGP, mkuu wetu wa jeshi la polisi, kuchukua hatua kali kwa wote wanaotoa taarifa za uzushi kupitia mitandao ya kijamii. Iwe taarifa za uzushi kuhusu viongozi, iwe taarifa za uzushi kuhusu taarifa za kiuchumi, iwe taarifa za uzushi zisizotafitiwa na zinazopelekea kuvunja amani yetu, kuondoa ushirikiano wetu, usalama wetu na mshikamano wa Watanzania. Uzushi wowote ambao utafanywa, kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtatusamehe, itabidi tuchukue hatua kali za kisheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni hayo yangu machache, nikushukuru sana kwa fursa hii na nizidi sasa kuchukua hatua nyingine nadhani ya kumkaribisha ambaye anaongoza ratiba ili tuweze kuendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana na nazidi kuwapa pole ndugu zangu ambao mmeathirika, na serikali iko tayari kuweza kuchukua hatua za msingi kabisa za kupunguza madhila ambayo yametokea kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.
Naombeni tumpigie makofi tena jamani DJ. Naomba tuongeze makofi mengi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli mimi niwe mkweli, tangu niliposikia kwamba ukishikwa bega nyeti zinapotea, mimi nimekuwa makini sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu sina mali nyingine nayo miliki, wakiniibia mimi itakuwa mbaya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimkaribishe Profesa.